Karibuni hivi Ramadhani itatoweka. Kwa hiyo la msingi tuzidishe amali njema ili tupate kupata radhi za Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sisi sote binadamu tulokuweko duniani sasa hivi tunasubiri mambo mawili tu, hakuna la tatu. La kwanza tunalolisubiri hivi sasa na lazima litatokea, halina msamaha. Ukipenda litatokea na usipopenda litatokea, ukitaka litatokea na usipotaka litatokea. Jambo la kwanza ambalo tunalisubiri duniani hivi sasa litokee ni kufa kwa mtu mmoja mmoja. Leo adhuhuri watu wamezikwa na saa 10 wamezikwa wengine, na kesho tutaamka asubuhi wengine wanaenda chukua maiti hospitali wanakwenda kuzikwa, na saa 7 ikifika watazikwa wengine, na saa 10 watazikwa wengine. Kwa maana hiyo, hii dunia kwetu sisi si kitu cha kufurahia. Kuna baadhi ya watu wanafurahi kwa kusikia Ramadhani inamalizika haraka haraka, yaani wanafurahi, kumbe hakuna kufurahi. Ukiona masiku yanakwenda spidi, yanakimbia, basi na umri wetu ndo hivyo hivyo unaelekea kaburini. Hakuna furaha. Na ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema falyadhaku qalila waliyabku kathira, chekeni kidogo sana hapa duniani na mulie sana. Na alikuwa anasema laiti mngelikuwa mnajua nyinyi yale ninayoyajua mimi Muhammad, la dhahiktum qalila, mungelicheka kidogo, wala bakaitum kathira, na mngelikuwa mnalia sana kila wakati wa kutafakari yaliyoko mbele yetu. Yaliyoko mbele yetu ni mauti ambayo yatatutokezea, na mambo mengine utashangaa hata ile siku ya sikukuu ambayo ndo sikukuu watu wana furaha, pia siku ile ile Mwenyezi Mungu anachukua roho ya watu wengine wanakwenda kuzikwa siku ile ile ya sikukuu. Yaani watu wana furaha, wengine wanalia siku ile ile ya sikukuu. Kwa hivyo hili jambo la kwanza ni mauti ambayo yametukabili na hayana msamaha. Kila mmoja atafikia muda wake na wakati atakufa. Pengine nazungumza na nyie hapa, mmoja wetu sasa hivi kabakia bado siku 3 tu afe, lakini hajui. Mwingine pengine nazungumza na nyie, mmoja wetu kabakia bado mwezi mmoja afe, lakini hajui. Pengine nazungumza na nyie, mmoja wetu kabakia bado mwaka mmoja tu aondoke duniani, lakini hajui. Yaani siri imefichwa, itadhihiri siku ya tokeo. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza ambalo tunalisubiri sisi sote, litatukabili baada muda si mrefu. Jambo la pili ambalo tunalisubiri ni kumalizwa dunia, yani kuletwa kiyama. Hili ndo tunalilingoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, kaifa an'ama, vipi nyinyi mtaneemeshwa? Waswahiba alkarni kad iltakama alkarni, vipi mtaneemeshwa wakati mpulizaji parapanda Israfil tayari keshaliinua lile parapanda, keshaliweka mdomoni. Mata yu'maru bin nafkhi fayanfu, anasubiri amri tu kutoka kwa Allah aifyatue dunia, aiondoshe, ulimwengu uondoke. Na ndugu zangu, Allah anasema ya ayuhannasu, enyi watu, enyi watu. Yani watu wote hapa wanaitwa, walokuwa Waislamu, walokuwa si Waislamu, walokuwa makafiri, walokuwa si makafiri, wote wanaitwa na ya ayuhannasu, enyi watu. Aya hii imeteremka wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko safarini. Allah akaiteremsha aya hii ambayo inasema ya ayuhannasu, enyi watu, inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika Mtetemeko wa saa ya kiyama ni jambo kubwa sana. Yauma taraunaha, siku mtakapokiona hicho kiyama kinakuja katika mitaa yenu na miji yenu. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ataacha kila mwenye kunyonyesha kile ambacho anakinyonyesha. Mama atamuacha mtoto ende mbio kwake na mama akimbie kwake. Watadha kullu dhati hamli hamlaha, na atadhaa kila mjamzito mwenye ujauzito hata wa mwezi mmoja atatema, mtoto akimbie kwake na mama akimbie kwake. Wataranasa sukara, utawaona watu wamelewa. Wamahum bisukara, kumbe hawakulewa. Walakinna adhab Allahi shadid, kumbe adhabu ya Allah ni kali. Sasa Mtume akawaambia masahaba, alikuwa anawaambia ibaathi nar, pelekeni moto. Walipoambiwa wapeleke moto, wakamuuliza ya Rasulullah, wama baathi nar, vipi tupeleke moto? Akawaambia sikilizeni, katika kila watu 1000, katika kila watu 1000, 999 katika wanadamu watakwenda motoni, mtu mmoja tu ndo atapata pepo. Katika kila watu 1000, 999 watakwenda motoni, mmoja tu ndo atakwenda peponi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa nini? Kwa sababu laiti kama watu wangelikuwa wanajua thamani ya akhera. Kwa mfano hapa wengeambiwa watu, anakuja tajiri kutoa pesa, kila mmoja milioni milioni moja, basi pengelijaa kweli kweli hapa, na mpaka pa kutia nafasi ya mguu pasingepatikana. Lakini kuna mambo ya kheri, mambo ya kheri na mambo haya ya kukimbilia katika kheri, watu wachache sana ndo wanayapenda, wengi hawapendi mambo ya kheri. Kwa hiyo ndugu zangu, kiyama kinakuja, na ikifika siku ya kiyama, wajumia shamsu wal qamar, jua pamoja na mwezi litapatwa, litakunjwa kama karatasi. Sasa ulimwengu wa akhera kutakuwa na giza, watu hawaonani, kila mmoja yuko kwenye kiza kizito, kiza kitakuwa kizito, watu hawaonani. Sasa yale maji uliokuwa unatia udhu kwenye mikono, uliokuwa unakosha uso, unakosha miguu, itawaka nuru kwenye viungo vyako automatic. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwal zumrati yadkhuluna aljanna ala surati alqamar, kundi la mwanzo watakaoingia peponi watakuwa na ng'ara kama mwezi Lailatul Badri. Hawa ni akina nani? Anasema hawa ni wale watu ambao walikuwa wanafika msikitini kabla ya adhana, yani adhana inawakuta washafika msikitini, basi watang'ara kama mwezi. Yani kadri unavyokwenda msikitini mapema, nuru yako siku ya kiyama inaongezeka. Thumma alladhina yalunahum ala ashaddu kawkaba, kisha litafuatia kundi la pili, wao watang'ara kama nyota. Hawa ni wale ambao walikuwa wanafika msikitini baada ya adhana. Yani kumbe ukitaka uongeze nuru katika uso wako na katika miguu yako, basi wahi kufika msikitini mapema. Kile kitendo cha kufika msikitini mapema, nuru inaongezeka. Na yale maji unayotia udhu kila wakati ukatia udhu, basi nuru inaongezeka katika kiwiliwili chako. Na malaika wao wameumbwa kwa nuru, sisi tumeumbwa kwa dongo. Ndio maana utakuta malaika wamepewa swala nusu. Kuna malaika amesimama hapa haondoki mpaka kiyama. Kuna malaika wamepewa warukuu tu hawaondoki mpaka kiyama. Kuna malaika wanasujudu tu hawaondoki mpaka kiyama. Lakini sisi kwa kuwa tumeumbwa kwa dongo na tunahitaji nuru kali, sisi tunarukuu, tunasujudu, tunasimama, vitendo vyote tunavyo. Kwa hivyo kadri vile tunavyofanya vile vitendo vya ibada kwa wingi ndani ya swala, unasimama muda mrefu, basi kiamu laili ile unasimama muda mrefu, ndio unajaza nuru katika mwili wako, utang'ara. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal musalla fi lail, hakika wenye kuswali usiku, qiyamu laili, yani hapa baada ya Isha ndo qiyamu laili inaanza mpaka alfajiri, watu wanaswali qiyamu laili. Hakika mwenye kuswali usiku, bikuli rak'atin kasira, kila rakaa moja atakayosimama nyakati za usiku baada ya Isha hapa, anajengewa gorofa moja peponi, kila ile rakaa moja.
Wa bikulli sajidatin huriya, na kila sijida moja atakayosujudu mtu ambaye anaswali kiamu laili, tarawehi na mengineyo, anaandikiwa mwanamke mmoja peponi. Na hakika makarama anayopewa mtu mwenye kufanya kiamu laili, inna Allaha yuhibbuhu wa yuhabbibuhu fi khalqi, Allah huwa anampenda huyu mtu na anawaamrisha viumbe vyote wampende. Na jambo jingine analopewa mwenye kusimama kiamu laili, wa yuwassi'u lahu fi rizqi, riziki yake inaongezwa, inakuwa inaongezwa riziki yake inazidishwa maradufu. Na la mwisho, wa yarzuquhu al-afya, anapewa afya, anakuwa hawi mbovu mbovu kiafya mtu mwenye kusimama qiyamu lail, mwenye kusimama qiyamu lail. Na hakika usiku kuna saa ukiomba dua hairudi. Katika nyakati za usiku kuna saa ukiomba dua hairudi. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hili kumi la mwisho tufanyeni juhudi ya kuomba dua sana, na tumuombe Mwenyezi Mungu atupe radhi zake. Maana tukiriziwa na Allah ndo tushaipata pepo. Ukiriziwa tu na Allah basi pepo tayari unayo. Kwa hivyo tufanyeni juhudi inshallah, Allah aturizie ili tupate pepo. Nafikiri tutakuwa tayari inshallah. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu alkhair.